Kishafungua toka nyumbani. Alright, so mabibi na mabwana, nadhani kama kuna swali mnajiuliza hapa. Na madam, kwa kifupi sana taomba utujibu, lakini pia takupa nafasi ya kuweza kutoa neno la shukrani, lakini pia kumalizia chochote kile. Master J yuko wapi?
Kusema na ukweli leo nina furaha sio nyingi sana na nina furaha sana, lakini Master J, love of my life, anaumwa. Ehe, love of my life. Yaani alikuwa huko Kahama, katoka huko kaja na malaria. He's really sick. I'm very sad about it. Au la? Au? Eh? Tangu nianze msimu, tangu nianze BSS tangu 2006 hajawahi umwa. Hii Beyond Borders ndio akaumwa.
Basi tunamtakia pone haraka, si ndio eh? Tunamtakia pone haraka. Madam Cho, I mean, neno lako la shukrani at least kwa kifupi, alafu twende kwa ajili ya kupata chakula.
Shukrani nimeshazitoa nyingi sana na washukuru wote. Niseme kwamba bila watazamaji, bila washiriki, bila waandishi wa habari, bila majaji, bila nyinyi watu kama Liliomi hakuna BSS. Bila team hakuna BSS. Hii BSS ni teamwork, na BSS haifaidishi tu wasanii au washiriki. Behind BSS team tuna watu 70 ambao wako chini ya benchmark, 70 na kuendelea, tunafikaga hadi 100. Kwa hiyo ni timu kubwa sana, nawashukuru sana. Nashukuru waandishi wa habari, bila waandishi wa habari msingeweza kutujua, bila TV station msingeweza kutujua. Nashukuru majaji wangu pendwa sana, Love of my lives. Nashukuru watangazaji warembo wazuri ambao wanatumia umahiri wao kuhakikisha watu wanapenda kipindi. Hii BSS, mafanikio ya BSS sio ya Rita Paulsen peke yake. It's a teamwork. Ni teamwork ya watu wengi sana. Kama alivyosema hapo Mapana, ni kwamba katika mchango kuchangia pato la taifa tumo, na tunashukuru sana kwa kututambua kama mtu wa serikali. Tunasubiri ahadi zako zitimie. Asanteni sana.
Yeah. So ningependa pia kutambua uwepo wa wakilishi kutoka BASATA, Kevin Soteri, kaimu mkurugenzi msaidizi muziki, lakini pia kuna Kefa Mahenge, afisa sanaa na muziki, kuna Geoffrey Nicholas, afisa habari. So ningeomba host and judges tafadhali, naweza mkaenda kukaa kwenye meza kuu, alafu nitatoa utaratibu wa msosi, nitatoa utaratibu wa maakuli. Yes. So ladies and gentlemen, burudani bado zitaendelea hapa. Asagwile akae standby, akae ready kwa ajili ya kuja kutupa burudani wakati tukiwa tunaendelea kupata.